Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata.
Naomba tufungue ukurasa huo wa kitabu Tahara katika kitabu chetu cha Umdatul Ahkam. Fungua kitabu Tahara katika ndio sehemu ambayo tunaanza nayo insha Allah. Kitabu Tahara ndio sehemu ambayo tunaanza nayo katika hiki kitabu cha Umdatul Ahkam. Sehemu ya kwanza ni babu dalil ala wujubi tahara. Sehemu ya kwanza, fungua kitabu, sehemu ya kwanza ni babu dalilu ala wujubi tahara. Somo ambalo linazungumzia ama linaeleza ushahidi wa wajibu wa tahara, yani tahara ina status gani? Wajibu wa tahara dalili zake ni zipi? Ya kwanza anasema hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu ama radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema vipi? Asema la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah tabaraka wa taala hakubali swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pale anapokuwa na hadathi. Sawa sawa, eh? Pale anapokuwa na hadathi, anapokuwa na hadathi aidha katika kwa maana kwamba hadathi katika mwili wake, hata yatawadha, mpaka aweze kutawadha. Maana yake mtu anapokuwa na hadathi swala yake haikubaliki mpaka aweze kufanya nini? Kushika udhu. Maana yake kama una hadathi kubwa, maana yake mfano kama janaba, nifas ama hedhi, maana yake hauruhusiwi kuswali mpaka uweze kufanya nini? Kuoga, alafu ndiyo utie udhu. Lakini kama una hadathi ndogo hizi, maana yake mpaka uweze kufanya nini? Kujisafisha, alafu utie udhu. Kwa hiyo swala haikubaliki mpaka mtu awe na udhu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo ni imepata daraja la muttafaqun alayhi. Na wa an Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala haikubali sala yoyote ile pasi na kuwa tahara. Sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala yoyote bighairi, bila ya kuwa na tuhurun, usafi, kwa maana mtu yule muhusika bila kuwa msafi, sehemu anayoiswalia iwe safi. Sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala bighairi tuhurun, bila ya utahara, bila ya usafi. Wala sadaqatan min ghululin, wala Allah subhanahu wa ta'ala haikubali sadaka inayotolewa ghululin, kwa mali ya haram, mfano chumo la wizi, mali ya wizi, mali iliyoibiwa, ama kupatikana pengine kwa njia ambayo isiyokuwa ya halali. Sadaka hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Mtu amejenga zake msikiti kwa pesa za kamari, ama ameiba ama ameua, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali hiyo sadaka yake ama hicho anachokifanya. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapokuwa tunafanya ibada ama tunapokuwa tunafanya chumo la halali ama tunatoa sadaka, tuzingatie suala zima la kuwa na chumo la halali. Tunapokuwa tunafanya mambo yetu, basi tujitahidi yawe katika mfumo wa uhalali, tusije tukajikuta kwamba tunajitahidi kutoa sadaqat lakini chumo letu ni la haramu. Vyanzo vyetu vya mapato ni haramu. Tujitahidi tuwe ni wenye kufanya ama kupata chumo ambalo ni la halali, na Allah tabaraka wa taala atazikubali sadaka zetu. Lakini pia tunapokuwa tunafanya ibada tuhakikishe tupo tahara, tuwe safi. Usafi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ni Muislamu, ni sehemu ya maisha ya ni nguzo ya maisha ya Muislamu. Ili swala iweze kutimia, na inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini muallif alkitab ameanza na kitabu tahara, pengine asianze na kitabu alquran, ahmiyat alquran, ahmiyat as-salah, ahmiyat kadha wa kadha. Kwa nini ameanza na tahara? Kwa sababu tahara ndiyo ufunguzi wa kila jambo lenye kheri. Huwezi kusoma Qur'ani kama huna udhu, kama haupo tahara. Kwa hiyo tahara wenyewe anasema shatrul iman, it is a half a pillar of iman, it is a half of iman, ndio eh? Wenyewe anasema at-tahuru shatrul iman. Kwa hiyo kuwa msafi ni sehemu ya kitu muhimu sana katika maisha yetu haya ambayo ya kila siku. Hadithi ya tatu anasema wa ani Abdullah ibn Muhammad. Jamani, tupo pamoja hapo eh? Fundishi mabubu jamani, tupo pamoja. Wa an Abdullah bin Muhammad bin Aqil an Muhammad bin al-Hanafiya radiyallahu an Ali radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abdullah bin Muhammad bin Aqil an Muhammad bin al-Hanafiya an Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema miftahu salati tahur, ufunguo wa swala ni usafi. Sawa eh? Miftahu salati at-tahur, sawa eh? Ufunguo wa swala ni utahara, yani kwamba kuwa tahara. Tamam. Wa tahrimuha at-takbir, na kuanza kwake ni kule kusema Allahu akbar. Ama kwa tafsiri nyingine naweza kusema ambapo kuna haramisha mambo mengine ni ndio maana ikaja neno tahrim. Tahrimu haya ni inaharamisha mambo yote kufanyika baada ya hile ni at-takbir, ndani ya kile kitu ni at-takbir. Kwa imamu anaposema Allahu akbar, pale mambo yake, mambo yote kuyafanya nje ya ile swala ni haramu. Kutakula ni haramu, kuongea nje ya mazungumzo ambayo hayahusiani na swala ni haramu. Kufikiria kitu kingine ambacho hakipo ni mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo na mambo ambayo yanaharamisha ni ile takbira. Anaposema tu imamu Allahu akbar, ujue tayari hapo manake kashafunga mlango wa vitu vingine nje na ile swala. Kwa hiyo miftahu salati tahur, ufunguo wa swala ni kuwa na udhu ama tahara, kujisafisha. Wa tahrimuha, na ufunguzi wake sawa sawa, ama kuanza kwake ni ile takbiratul ihram, Allahu akbar. Wa tahliluha taslim, na kuhalalisha kwake, kwa maana kuruhusiwa sasa kuanza kwa mambo mengine, mambo yaliyokuwa nje ambayo yale yaliyokuwa yameharamishwa ni kutoa salamu. Sijui kama naeleweka vizuri jamani hapo. Kuna mtu yeyote nimemwacha? Miftahu salati tahur, ufunguo wa swala Stata ya swala ni tahara. Huwezi ukanuia kuswali mpaka uwe tahara. Sawa. Wa tahrimuha takbir, na mambo yote yanayoharamisha masail mengine yote ni pale mtu anapoanza kutoa takbir. Sawa sawa, eh? Hii kama naeleweka vizuri, kwa maana kuanza kwa ile swala yenyewe ni ile takbiratul ihram. Wa tahliluha taslim, sawa sawa, na kuihalalisha ama kuhalalisha, sawa, mambo ambayo yaliyokuwa yameharamishwa kama vile kuongea, kutafuna, kunyanyuka, kufanya nini, kugeuka geuka. Hiyo kinachohalalisha ni nini? Ni salamu. Kwa hiyo inaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, maana yake ni kwamba pale sasa mtu amehalalishiwa kufanya chochote kile, kuzungumza, kushikana mkono na mtu mwingine, kufanya nini, kugeuka huku, kutafuna, chochote pale ndio inakuwa ipo sawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo hadithi ambayo inahusu hiyo. Abdullah, hadithi nyingine Abdullah ibn Muhammad ibn Uqail saduq takallam fi min qabl hifdhi kana Ahmad wa Ishaq bin. Haya, twende katika hadithi babu wujubu niyati fi tahara wa sair al-ibadat. Mlango wa pili, mlango babu wujubu niyya, wajibu wa nia, mlango unaozungumzia wajibu wa nia katika kujitoharisha, wasairi libadati, na ibada nyingine nyingi ama ibada zingine. Haya, asema an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqula, akisema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo hayakubaliwi isipokuwa kwa ile nia. Innamal a'malu, hakika ya matendo hukubaliwa binniyati, kutokana na ile nia. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine binniyat, yani kwa maana kwamba hapa ya kwanza ni binniya, yani kwa nia, na nyingine ni imekuja riwaya nyingine binniyati, ikiwa na maana ile ile tu. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kabisa bila shaka likulli, analo kila mtu mri'im, sawa, manawa, lile ambalo amekusudia kulifanya. Wa innama, na kwa hakika likullin, kila mtu analo manawa, lile ambalo amekusudia kulifanya, analo moyoni ambalo amekusudia kulifanya. Kila mmoja analo ambalo amekusudia kulifanya. Sasa wewe unafanya kwa ajili ya nani, kwa madhumuni yapi? Hapo ndo tutakuja kuwa tofauti sasa. Lakini kila mwanadamu analo ambalo amekusudia moyoni mwake kulifanya. Yawezekana baadhi tumeingia darasani si kwa ajili ya Allah, isipokuwa pengine ni kwa ajili ya kupoteza poteza muda. Pengine nyumbani uko peke yako, kwa hiyo unaona kama ugumu ugumu fulani, basi ndo unaamua uingie darasani kupoteza muda. Kulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Sasa asema kutakayekuwa kuhama kwake, sawa sawa, kuhama kwake mtu ikiwa ni kwa ajili ya Allah na mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi atalipwa maujira wa kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman kanat, na yule ambaye atakayekuwa ama kutakayekuwa kule kuhama kwake, amehama ila dunia kwa lengo kubwa la kwenda kutafuta maisha kwa ajili ya kupata dunia, yusibu, ataipata hiyo dunia. Au imraatin, au mwingine pengine amehama sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya mraatin, kwa ajili ya mwanamke. Pengine mmoja ametoka kwenda kuoa, ametoka kwenda kufanya nini, yatazawajuha, basi atamuoa. Nia yake ndiyo ambayo imempeleka kule, atapata alichokinuia.
Fahijratuhu, basi kule kuhama kwake, ila ma hajara ilaihi, atalipwa kwa kile ambacho ama atakipata kile ambacho amekiendea. Yani ile hijra yake italeta matunda kutokana na kile ambacho amekiendea. Mfano, wewe kama unatoka Tanzania kwenda Omani labda, ama unatoka Kenya kwenda Saudi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, katika hiyo kazi yako dhumuni lako ni nini? Basi fahijratuk ila ma hajart ilayhi, utapata kile ambacho umekiendea. Hii kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tujitahidi katika masail haya ya masala ya ibada, hususan tuweze kufanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Hususan hapa wanawake kidogo imekuwa mtihani eh? Wanawake hawafanyi ibada isipokuwa kwa kutaka waume zao waweze kuwaona wanafanya ibada. Mwanamke hajistiri. Hebu leo wewe jiulize tu, mfano wewe unajistiri kwa ajili ya nini? Yaani unajistiri ili upendeze tu, ama unajistiri ili uweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Unajistiri ili uweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, ama unajistiri lengo likiwa ni kuweza kufanya nini? Labda kupata sifa kwamba umevaa abaya jipya. Kwa nini unasoma Qur'ani leo? Unasoma Qur'ani ni kwa sababu yani kwamba umepatwa tuna ile hamu ya kusoma Qur'ani, ama unasoma Qur'ani kwa ajili ya kutaka radhi za Allah kwa kila herufi unayoisoma? Yaani kila kitu tutambue kinalipwa kutokana na nia ambazo tulizokuwa nazo mioyoni mwetu. Wewe nia yako ni nini? Kwa nini unafanya hicho kitu? Si kama naeleweka vizuri jamani. Yaani kwa nini unafanya hicho kitu? Nia yako ni kwa kuwa una sauti nzuri basi watu wakusikie, ama nia yako uweze kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unaswali ni kwa sababu tu wakati wa swala umefika, ama unaswali ukiwa unaamini nahitaji radhi za Allah? Kwa sababu unajua hii hadithi inatukumbusha kwamba kwa nini, yani why are you doing this? Limadha taf'al hadha? Lesh taf'al? Kwa nini wewe unafanya hivi? Yani natukumbusha dhamira, dhumuni. Je, unajitambua? Kama kweli unajitambua, kwa nini unajitambua? Kwa nini unafanya hili? Sawa sawa jamani. Kwa nini mtu anazaa au anapata ujauzito anajifungua? Kwa nini? Ili upate watoto ama ifanye nini? Kwa nini unasomesha watoto wako? Ukishasomesha watoto wako ili waje kumtambua Allah, ili au baadaye waje kukusaidia ukiwa uzeeni. Yaani kuna mtu ukuta pengine ana watoto watatu, lakini hajui kwa nini na wale watoto. Unakuta mtoto wake labda anamtuma madrasa, anaenda madrasa, hajui. Sasa hii kukosa nia thabit ndio inatupelekea sisi hata watoto wetu kutowasimamia vizuri. Inaeleweka vizuri? Yaani kwamba mtu nia yake sasa hivi, nahitaji mtoto wangu awe mchezaji mkubwa wa mpira, ama anahitaji mtoto wangu aje kuwa ni mtu maarufu, nahitaji mtoto wangu aje kuwa daktari. Kwa nini awe daktari? Manake katika hii kipengele kama mtu atakuwa na majibu sahihi, ndiyo atafanya kitu kutokana na nia yake. Kwa hiyo tujitahidi sana wakati tunafanya matendo. Kwani unatafuta riziki? Kwa ajili ya Allah. Yaani ile nia yako ile, sijui inaeleweka vizuri eh? Sincerely, ile nia yako, ikhlasi yako ndiyo ambayo itakayokufanya uweze kufanya nini? Uweze kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaeleweka vizuri eh? Kwa nini unasoma tahfidh? Kwa nini unasoma madrasa?
Madrasa kwa sababu nifanye moja mbili tatu, namna gani, vipi, hivi na hivi. Okay. Kwa nini umeolewa? Nimeolewa kwa sababu moja mbili. Yaani kuna mtu hajui mpaka sasa hivi ukimuuliza kwa nini umeolewa, hajui, na yupo katika ndoa mwaka wa 5, mwaka wa 7, mwaka wa ngapi? Inaeleweka vizuri. Maana yake tafsiri ni kwamba tujitahidi kuwa na nia iliyokuwa safi, nia zetu tuweze kuzifanya ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa hiyo hiyo ndiyo hadithi, na biidhnillahi almaula, kwa kuwa ndiyo tunaanza, basi naomba tuweze kuishia hapa. Insha Allah nafikiri katika darasa nyingine zinazokuja biidhnillahi alkarim tutakuwa darasa zetu zitakuwa na urefu kiasi fulani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu yote mwenye swali, naomba aweze kuuliza swali lake, lakini kama hakuna basi tuweze kufika tamati. Kwa hiyo hii kitabu kinaitwa Umdatul Ahkam jamani, na jitahidini muweze kukiprint na muweze kukielewa. Kuna mtu yeyote mwenye swali?
Mimi hapa sasa.
Yalla.
Assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naomba kuuliza swali hapa kwenye taharimu takbir. Hapa umetoa tafsiri mbili na kuanza kwake ni takbira ya swala, alafu tena ukapia ukasema na kuharamishwa kwake. Sasa hapo nashindwa kuelewa tuchukue ipi yani. Maana ni maneno kama maneno tofauti alafu kwenye Kiswahili, lakini hapo umetumia ni moja kwenye neno la Arabu.
Asema miftahu salati tahur, ufunguo wa swala ni tahara, kwa maana kuwa msafi, kuwa na udhu. Shanipata hapo eh?
Eh.
Alafu nyingine anasema wataharimuha, na kitu ambacho kinakwenda tunasema kwamba kuharamisha vitu vyote ni hile kusema Allahu Akbar. Shanifahamu hapo? Kuharamisha maana yake ni nini? Kuharamisha anakusudia yani kufanya vitu ambavyo nje ya swala uharamu wake unaanza pale mtu atakapofanya nini? Atakaposema Allahu Akbar. Mfano tu, mtu anaweza akakimu swala, swala inaweza ikakimiwa na watu wakacheka vizuri, hamna tatizo. Inaweza swala ikakimiwa, alafu wakati mnamngojea labda imamu aweze kufika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msisimamishe swala, msianze swala mpaka imamu afike. Sawa sawa eh? Yanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo mambo yote ya haramu ambayo hayapaswi kuweza kufanywa katika swala huwa yanaanza pale inapotolewa takbira. Yanifahamu eh? Kwa neno taharimuha, na inachoharamisha ina mambo ambayo hayafai kufanywa sawa sawa, mambo ambayo hayafai kufanywa ndani ya swala huwa yanaanza pale takbiratul ihram inapofanyika. Mfano, mtu anaweza akasema Allahu akbar, amina, mtu anaweza akaleta iqama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Iqama yote ikawa tayari imemalizika, sawa. Alafu baada ya hapo iqama imemalizika, mtu anaweza labda akacheka ama akauliza swali pengine, ama pengine kama kaenda kutema kitu alikuwa anatafuna akaenda, kama kugeuka, wakapeana mikono, wakasalimiana. Hii ni kabla ya takbira, yani fahamu. Hapo anasema watahliluha at-taslim, na vitu ambavyo vinakuja kuhalalisha sasa, sawa sawa, vile ambavyo vimekatazwa ndani ya swala kuja kuwa ni halali kufanyika ni pale salamu inapotolewa. Unanifahamu vizuri au bado Kiswahili kidogo kimekuwa kigumu?
Ah, nimefahamu sasa.
Ya, kwa hiyo tahliluha taslim, na mambo ya halali yanaanza pale kwa maana mambo ambayo yalikatazwa katika swala yanaanza pale ambapo swala inapokuwa imemalizika.
Kwa maana inapotolewa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale mtu anaweza akaenda nje, akacheka, akaongea, akafanya nini, akafanya nini, inaruhusiwa, si kwamba ni haramu. Mtu anaweza akatoka akafanya nini, vyovyote, whatever, unafahamu? Kwa hiyo ufunguo wa swala tafsiri yake miftahu sala, ili sala iweze kuwa sahihi lazima mtu awe na tahara.
Eh,
Alafu tahrimuha, inayoharamisha, kwa sababu kumbuka katika swala kuna mambo yameharamishwa, mfano kugeuka inaharibu swala, kuongea inaharibu swala, sijui ushanielewa vizuri eh?
ndio.
Sijui kufanya nini, kupokea simu inaharibu swala eh? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ya haramu yaliyo. Kwa hiyo katika swala tujue kabisa kuna mambo ambayo ni ya haramu. Sasa ule uharamu unakuja kugeuka kuwa halali, tahliluha, uhalali unakuja kuanza ataslim pale inapotolewa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Yaani Ustadh, kufafanua hiyo point ambayo umeeleza sasa hivi, yaani ukitaka kuanza swala vile uwe twahara na utwaharishaji kufanya, yani unafaa uconcentrate pale katika sala baada ya takbir, baada ya mwishoni wa sala ndo unaweza ukaendelea na shughuli zingine mbali na swala.
barakatuh. Yes. Ama tafsiri rahisi, naomba wote muandike tafsiri hii. Asema miftahu salati tahur. Hii ndio tafsiri rahisi sasa. Sawa eh? Ufunguo wa swala ni tahara, yani udhu. Sawa eh? Wataharimu takbir, na kuanza kwake, kwenye mabano unaweza ukaandika ambako kuna haramisha mambo mengine. Kuanza kwake kwenye mabano weka ambako kuna haramisha mambo mengine. At-takbir ni kule kusema Allahu Akbar, ni takbir, yani kusema Allahu Akbar. Na anasema watahlilu hataslim, na kuimaliza kwake ambako kuna halalisha mambo yaliyokuwa yameharamishwa ni kutoa salamu. Hii ndiyo tafsiri rahisi ambayo inaweza ikawasaidia. Naam, kwa hiyo inshallah yashikeni hayo na hizi hadithi mpaka hapa kwenye nama la amalu. Inshallah next week tutakuja kuendelea na babu fi man taraka lum'atan liman yusibuha alma lam tasihu taharatu, kwenye hadithi ya 5 biidhnillahi alkarim. Kwa insha Allah naomba tuweze kuzipitia hizi hadithi biidhnillahi alkarim, na naomba tuweze kuzihifadhi. Kwa hiyo wale ambao hawakuwa darasani, naomba muwafikishie taarifa ya kwamba hadithi hizi zinahitajia ziweze kuhifadhiwa, lakini sio tu kuhifadhiwa, zinahitajika kila mmoja aweze kuzisoma kwa kuzifafanua biidhnillahi alkarim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi, na siku ya kuzituma hizi naomba mtume katika darasa lenu la awal mutawasita, mzitume hadithi zote hizi kuanzia ya kwanza mkiwa mmezihifadhi. Kama mkidanganya unasoma kwa kutazama huku unasema umehifadhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anakuona zaidi. Kwa hiyo jitahidini. Wale ambao hawajaingia darasani watakwenda kufuatilia katika YouTube Biidhnillahi lmaula wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Siku ya Ijumaa insha Allah nitazihitaji hizi audio siku ya Ijumaa biidhnillahi lkarim. Tumeni katika grupu muda wote siku ya Ijumaa insha Allah. Na katika kutuma, kwa kuwa kazi zipo mbili ambazo nimezitoa, kuna ile kazi ya adhkaru sabah na kazi nyingine ni hii hapa. Kwa katika kuzituma utaandika labda adhkaru sabah, alafu unaweka alama ya kidole kwamba ni hii hapa, alafu kishamaliza hapo hadithi kutoka katika kitabu cha Umdatul Ahkam utaweka kidole ikiwa inaonyesha ni hiyo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi na tusahilishie kwa yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yangu wala kufalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.